Yes, karibuni tena kwenye darasa la awamu ya pili baada ya kujifunza masuala ya foundation kuhusu hisa ni nini, historia ya hisa na masoko ya hisa, na mambo mbalimbali tu kuhusu foundation ya hisa. Sasa darasa la leo litahusu namna ya kuchambua hisa. Ni hisa ipi ni nzuri? Maswali kama haya wawekezaji wengi ambao ni beginner wanakuwa wanajiuliza, lakini hata advanced ambao wameshawahi kushiriki haya maswala bado wanakuwa na ukakasi. Wengine wameshawahi kununua hisa lakini hawajui kwa nini wananunua hisa. Sasa so darasa la leo litaenda kuelezea mambo yote hayo. Tusikilize kwa makini, ikiwezekana uwe na notebook pamoja na kalamu kwa ajili ya kutake summary. Yeah, so kama nilivyoeleza hapo awali kwamba biashara ya hisa ni kwamba unanunua umiliki katika biashara fulani. Sasa hakuna mwekezaji anayetaka kununua umiliki kwenye biashara ambayo ni mbovu. Nikisema biashara mbovu manake inaweza ikawa haifuati sheria. Kwa hiyo anytime watu wanaweza wakakamatwa. Kwa mfano mtu anajiingiza kwenye biashara za madawa ya kulevya, huhitaji kujiingiza kwenye biashara ambazo hazina uelekeo wa kisheria. Pia huwezi ukajiingiza kwenye biashara ambazo haziingizi faida. Mara nyingi mwekezaji anatafuta faida, maana huu ni uwekezaji katika masuala ya hisa. Kwa hiyo sasa ni namna gani ya kugundua kwamba hii biashara ni nzuri niweze kuinunua? Kwanza kabisa tukumbuke kwamba tunaongelea kuchambua aina nzuri ya biashara katika soko la hisa, sio nje ya soko la hisa. Biashara ziko nyingi sana, na nimeelezea pale awali kwamba biashara zinafanyika katika mfumo wa solo au partnership au kampuni, na hapa tunaongelea makampuni, na ni makampuni yaliyokuwa listed kwenye soko la hisa. Unayachambuaje ili uweze kupata the best? Sasa nimeelezea nikasema mpaka kampuni iwe listed kwenye soko la hisa tayari kuna vigezo vingi. Soko la hisa lenyewe limeshaichambua, limewasilisha vitabu, limewasilisha ripoti mbalimbali, limekaguliwa hilo kampuni mpaka likawa listed. Kwa hiyo soko tu la hisa tayari linakuwa limeshakupunguzia riski wewe mwekezaji. Mpaka sasa hivi soko letu la hisa la Dar es Salaam DSE lina makampuni karibu 28. Sasa yote yale yameshachujwa, yamehakikiwa, ndio maana yako pale. Yamekidhi vigezo vya DSE ili kupunguza riski kwa wawekezaji. Kwa hiyo riski ya kufilisika kabisa ipo, lakini inakuwa imepunguzwa kwa kiasi kikubwa. Sio kama biashara tu za nguo mtu anakuja yoyote analist. Kwa sababu nimewahi kupata swali kutoka kwa mwekezaji kwamba itakuwaje kama biashara ikifilisika? Maswali kama hayo. Sasa unatakiwa uelewe kwanza zile biashara mpaka zimekaa pale tayari at least zimefanyiwa ukaguzi wa kina, sawa, ili kupunguza riski. Lakini hatusemi kwamba haitaweza kufilisika. Tutajaona baadhi ya case study. Okay? Sasa leo kwa kina tutakwenda kujifunza ni namna gani tunaweza kuchambua hisa. Kingine cha kuongezea kabla hatujaingia kwenye hili somo letu, kuna mtu aliwahi kuniuliza faida za kumiliki hisa. Faida za kumiliki hisa, kuna faida kama tatu za haraka haraka. Cha kwanza ni gawio. Tunamiliki hisa ili tuweze kupata gawio, maana tunamiliki ile biashara ili ikitengeneza faida tuwe sehemu ya kupata mastahiki ya kupewa zile faida. Lakini pia tunamiliki hisa ili tuweze kupata kitu kinaitwa capital gain, kwamba nimeinunua ile hisa moja kwa shilingi 1000, naamini itapanda thamani kadiri kampuni inavyoendelea kupanda thamani. Kwa hiyo ndani ya miaka mitatu ijayo labda au miwili au mmoja, itatoka shilingi 1000 itaenda 2000. Ile faida iliyoongezeka pale kwenye ule mtaji inaitwa capital gain. Okay? Sababu nyingine pia hisa inaweza ikatumika kama collateral, kama dhamana. Kuna baadhi ya mabenki tutajaona au kampuni ambazo ziko tayari kukukopesha wewe kama unamiliki hisa. Kwa kama unamiliki hisa labda za milioni 100, unaweza ukaenda ukawapatia kama dhamana, wakakupa kiasi fulani cha fedha, ukaenda ukaendelea na biashara zako nyingine. Lakini hisa pia inarithishwa, unaweza ukawaachia vizazi vyako vijavyo, sawa? Hayo yote tutaona. Sasa turudi kwenye mada yetu ya msingi kabisa ambayo ndio hiyo ya ni namna gani ya kutathmini kampuni, sawa? So tunasema kwamba nukuu ni kwamba kama unavyokwenda hospitali, kama mgonjwa anavyoenda hospitali kupata matibabu, daktari ili aweze kukupa dawa lazima afanye diagnosis, lazima atathmini afya yako, atakuuliza maswali ya kimsingi, baadaye atakutuma maabara, utaenda utafanyiwa vipimo, baadaye ya vile vipimo utajapewa dawa kulingana na ratio ambayo dose. Nafikiri unaelewa yote. Kwa hiyo na huku hatununui hisa kichwa kichwa. Unatakiwa ununue hisa baada ya kufanya uchambuzi yakinifu ambao utakusaidia wewe kudetermine kampuni lipi litafanya vizuri au linafanya vizuri na lina uelekeo mzuri, na lipi limekuwa likifanya vibaya na linafanya vibaya au litaendelea kufanya vibaya, ili uavoid bad companies. Sawa? Aya, sasa tunasema kwamba nyenzo kuu ambayo huwa tunaitumia kwa ajili ya kufanya hizi tathmini, kuna kitu kinaitwa annual report. Nimesema haya makampuni tunadili na makampuni yaliyoorodheshwa kwenye soko la hisa, yaliyokuwa listed, ambayo ndio yanauza share. Na haya makampuni nimesema hamna kampuni inaweza kuwa listed kwenye soko la hisa kama sio public company. Niliwaambia kuna public company, kampuni ya umma na limited company. Hizi sio limited company, hizi ni public company. Mpaka imeingia kwenye soko la hisa, inauza hisa, maana yake ni kampuni ya umma. Sasa lazima taarifa zake ziwe wazi. Niliwahi kupata swali moja kwamba sasa unatuambia labda tulifuatilia kampuni tupate taarifa zake, tutajuaje na kati Matokeo au ripoti za kampuni zinafichwa. Kampuni za hizi, I mean ripoti za hizi kampuni zilizoko kwenye soko la hisa hazifichwi, ziko wazi. Okay? Kwa hiyo hizi zinaitwa annual report. Annual report ni ripoti ambazo zinatolewa kila mwaka. Kila baada ya mwisho wa mwaka. Ijapokuwa ripoti ziko za aina tofauti. Mwaka unapoanza una miezi 12. Mwezi wa kwanza hadi wa tatu mwaka unakuwa na miezi 12 na unakuwa na kota 4 za kibiashara, misimu minne ya kibiashara, ambayo unaanza mwezi wa kwanza hadi wa tatu. Hiyo ni kota ya kwanza ya mwaka. Kisheria na kitamaduni lazima hizi kampuni zitoe ripoti kwa kila kota. Kwa hiyo itatoa kota ya kwanza ambayo ni mwezi wa kwanza hadi wa tatu. Ile ripoti inaainisha mambo mengi ikiwemo mwenendo wa kifedha na kimahesabu ya kifedha, faida, hasara ndani ya hiyo kota imekwendaje. Itakuja itatoa kota ya pili ambayo ni nusu mwaka ambayo itaenda kutolewa mwezi wa sita, alafu kota ya tatu itaenda kutolewa mwezi wa tisa, kila baada ya miezi mitatu mitatu. Alafu ile kota ya nne itakuja kutoka mwakani, mwaka unaofuata, ambayo ndio itakuwa ni annual report sasa. Itaambatana na annual report, report ya mwaka mzima, ambayo hii annual report kwa sisi wawekezaji ndio tunaipendelea. Kwa hiyo kampuni zote 28 unazoziona kwenye soko la hisa zinakuwaga zina release hizi ripoti za kota kota na ripoti ya annual. Sisi tunapendelea sana kuitumia ile annual report, maana ndio inatoa reflection ya mwaka mzima biashara iliendaje. Kwa hiyo tutaenda kujifunza zaidi namna ya kuichambua ile report. Inakuwa na pande mbili, inakuwa na descriptive, ripoti ya maelezo maelezo, uongozi ukoje, historia ya kampuni, mambo mbalimbali, miradi ya kampuni na vitu kama hivyo. Alafu itakuja kuwa na ripoti ya finance, ya mambo ya kifedha. Sawa, utaenda utaona numbers kule, mfano utakutana na kitu wanaita income statement, utakutana na balance sheet, statement of changes in equity, cash flow statement, notes, maelezo ya ziada ziada. Hayo yote tutajifunza, sawa? Sawa. Sasa mfano hapo niligusia slide namba 3 kwamba kwa mfano kwa kampuni za mabenki kuna vitu utatakiwa uviangalie, vinaitwa mfano loan deposit ratio. Isikutishe sana, ni maneno ya kawaida tutayajifunza. Kwamba utoaji wa mikopo dhidi ya wale wanaoweka amana. Unakuta kwa mfano benki linatoa mikopo mingi kuliko ile wateja wanavyo deposit. Hiyo ni indication mbaya ambao wataalamu wanakuambia hiyo ratio ikizidi 100%, ikifika 100% ujue hapo usalama ni mdogo, inatakiwa icheze angalau kwenye 70%. Hayo tutayaona hayo.